Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, kuna misemo mingi sana ambayo misemo hiyo ina maana kubwa sana, japokuwa walio wengi wanaipuuzia misemo hiyo. Usimdharau mtu usiyemjua, usimdharau mtu ambaye hata hufahamu nini ambacho anakula, nini ambacho anavaa au nini ambacho anafanya. Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wamehaswa sana katika maisha yake, kama jinsi ambavyo alivyowahi kutuambia kipindi cha nyuma. Yeye Zari the Boss Lady aliwahi kuwa katika mahusiano mengi sana iliyopita, ijapokuwa alikuja kuolewa na mume wake ambaye anaitwa Ivan. Wengi hilo wanalifahamu kwa sasa, jamani marehemu, lakini alimwachia watoto watatu. Kitu kama hicho kila mmoja amekuwa akikifahamu. Lakini walio wengi walikuwa wafahamu elimu ya Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady amesoma na hilo tunalifahamu, lakini walio wengi wamekuwa wakimdharau kwamba ameanguka katika penzi la mzee mzima Diamond kwa sababu hana elimu ya kutosha, na ndio maana mara nyingi sana amekuwa akidharauliwa na watu walio wengi sana. Lakini siku ya leo Zari the Boss Lady ameweza kudhibitisha kitu ambacho walio wengi hawakuweza kukiamini, baada ya kuweza kuposti kwamba siku ya leo ilikuwa ni siku ya kugraduate mafunzo yake ambayo alikuwa anayafanya katika chuo chake ambacho aliachiwa na mume wake Ivan. Kila mmoja amempongeza sana Zari the Boss Lady kwa hatua kubwa sana ambayo ameifikia. Sasa nitakusomea baadhi ya maoni ya watu wengi sana ambao waliweza kumpongeza, lakini pia kitu ambacho alikisema Diamond pamoja na Zari the Boss Lady baada ya kuweza kufikisha au kutimiza mafunzo yake ambayo alikuwa anayafanya kwa kipindi cha muda mrefu sana. Zari the Boss Lady amezungumza mengi sana, lakini pia hata Diamond ameweza kumpa hongera Zari the Boss Lady, na sio Diamond tu, wapo wengi ambao waliweza kufanya hivyo. Lakini cha msingi, kabla tujaendelea mbele zaidi, kama bado hujasubscribe channel hii na kujoin nasi, fanya hivyo sasa kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo hayo yameandikwa subscribe, alafu kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza, na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Na baada ya kufanya hivyo, basi usisahau ku turn on notification. Bwana, story kubwa ni kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Zari the Boss Lady. Naweza kusema kwamba Zari the Boss Lady ameamua kukomesha baada ya kudharauliwa kwa muda mrefu sana. Wengi walimdharau Zari the Boss Lady wakisema kwamba kazi yake ni kuzaa na watu matajiri ili aweze kupata umaarufu pamoja na pesa, lakini kumbe Zari the Boss Lady sivyo ambavyo alivyo. Siku ya leo ameweza kuwakomesha wale wote ambao walikuwa wanamzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kumwambia kwamba hajasoma. Siku ya leo ameweza kudhibitisha kwamba yeye ni msomi na bado anazidi kusoma. Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha ambayo picha hiyo ni picha ambayo inaonyesha kwamba yeye amehitimu mafunzo yake, lakini pia yeye alikuwa ni mwanafunzi katika chuo chake mwenyewe ambacho anakimiliki. Zari the Boss Lady ni CEO wa chuo fulani ambacho kiko huko Afrika Kusini. Yeye ndo mmiliki baada ya mume wake kuweza kufariki kwa muda mrefu uliopita. Wengi hilo tunalifahamu kwamba Zari the Boss Lady aliolewa na mwanaume ambaye alikuwa ni tajiri sana, lakini pia mwanaume huyo walitafuta hizo mali kwa pamoja. Zari the Boss Lady anasema kwamba yeye alitafuta hizo mali na mume wake kipindi cha nyuma, wala mali hizo hakumkuta huyo mwanaume wakiwa nazo, lakini walizitafuta wote wakapata, na mwisho wa siku Mungu akawajalia wakapata na watoto watatu wa kiume. Hicho Zari the Boss Lady alizungumza kwa uchungu sana baada ya kuona kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumzia vibaya kunako mitandao ya kijamii, wakisema kwamba yeye hana chochote japokuwa ni mali tu ambazo ameachiwa na mume wake ambaye anaitwa Ivan. Lakini ukweli uliokuwa wazi ni kwamba kila mtu amekuwa akifahamu kwamba Zari the Boss Lady alizungumza vitu vingi sana na kuweka ushahidi wa picha kwamba yeye pamoja na mume wake walianza kipindi hawana kitu chochote, lakini mwisho wa siku walifanikiwa kupata vitu vingi sana ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza kuwajalia. Kwa ufupi tu, Ivan alikuwa ni tajiri mkubwa sana huko Uganda, lakini pia huko Afrika Kusini ilitambulika sana huyo Ivan. Alikuwa anagawa pesa mtaani. Ivan alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini mwisho wa siku Mungu akampenda zaidi. Zari the Boss Lady pindi anapomkumbuka Ivan machozi humtoka kwa sababu amemwachia watoto ambao wana maswali mengi sana juu ya baba yao, na wengi wamekuwa wakimuuliza Zari the Boss Lady maswali mengi ambayo hana majibu yake. Ijapokuwa Ivan alifariki Zari the Boss Lady akiwa tayari ana watoto wake ni wakubwa, kwa hiyo maswali yamekuwa sio mengi sana, lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu watoto mara nyingi sana huwa wanamkumbuka baba yao na vitu kama hizo. Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa akimfuta Zari the Boss Lady machozi Baada ya kutokana na watu wengi, lakini pia wengi kumsema vibaya. Lakini pia Diamond amekuwa ni kama ngao kubwa katika familia ya Zari the Boss Lady kwa sababu amekuwa akiwapotezea machungu watoto wa Zari the Boss Lady. Kwa wale ambao wafahamu, Diamond amekuwa na mchango mkubwa sana katika familia ya Zari the Boss Lady kama baba, kwa sababu wamezaa na Zari the Boss Lady watoto wawili, hivyo kuifanya familia ya Zari the Boss Lady kuwa na watoto watano. Kwa hivyo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia kunako mitandao ya kijamii kwamba Zari the Boss Lady hana elimu, basi siku ya leo ameweza kufanya kitu ambacho ni cha kipekee sana baada ya kuandika maneno mengi sana kwenye IG yake baada ya ku graduate masomo yake ambayo alikuwa anayafanya. Kila mtu amempongeza sana Zari the Boss Lady, akiwemo Diamond Platnumz ambaye amesema hongera sana Mama T kwa kuweza kugraduate, lakini pia kwa kuweza kumaliza masomo yako. Ni kitu ambacho nimejivunia sana kuwa na mtu ambaye ana elimu, lakini pia mtu ambaye kila siku anahitaji kujifunza na kutafuta maisha kwa akili zake mwenyewe. Zari the Boss Lady aliwahi kusema kwamba kila mtu katika maisha huwa anahitaji kufanikiwa, lakini pia kila mtu amesoma. Kwa sababu kila mtu amesoma, basi tutafute pesa. Wakati mwingine unaweza kusoma lakini elimu ambayo unayo isikupe pesa. Basi utafanya nini? Lazima utumie akili kutafuta pesa. Wakati mwingine watu wanakuwa shuleni kujifunza tu mambo fulani ya kufanya baadaye, lakini hawajifunzi jinsi ya kutafuta pesa. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi wamekikosea. Zari the Boss Lady anasema kwamba yeye pamoja na kwamba amesoma, amejifunza vitu vingi sana katika maisha, kwamba usitegemee kitu ambacho ulikisoma shuleni. Mara nyingi sana Zari the Boss Lady amekuwa akidharauliwa na watu wale wengi, lakini ni CEO wa chuo kikubwa sana huko Afrika Kusini, chuo ambacho kina wanafunzi wakubwa, lakini pia chuo ambacho kina sifa nyingi sana. Kila mmoja amekuwa akimpongeza Zari the Boss Lady katika hiki ambacho siku ya leo ameweza kukifanya kwa kuweza kumaliza masomo yake katika chuo chake mwenyewe ambacho anakimiliki. Lakini pia Munalove ni moja kati ya watu ambao wamempongeza sana Zari the Boss Lady kwa kuweza kumaliza masomo yake, ambapo anasema kwamba Zari the Boss Lady, upate kazi sasa uniajiri ili endeleze maisha yangu. Tunafahamu kwamba Munalove amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anawavalisha watoto wa Zari the Boss Lady nguo. Munalove ni moja kati ya watu ambao ana duka la nguo, kwa hivyo anamuuzia Zari the Boss Lady nguo na vitu kama hizo. Hilo tunalifahamu, na mara nyingi sana Munalove amekuwa akitagiwa sana na Zari the Boss Lady pindi tu ambapo wanawavalisha watoto wa Zari the Boss Lady na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mtu bana amekuwa akizungumza la kwake katika mitandao ya kijamii, huku mashabiki wale wengi wakipongeza Zari the Boss Lady kuweza kufikisha, kuweza kuhitimu mafunzo yake ambayo aliyosoma kwa muda mrefu sana. Ndio maana mwanzo nikasema kwamba usimdharau mtu ambaye haumjui, usimdharau mtu ambaye wewe humfahamu, kwa sababu kwanza hujui kesho yako, hujui kwamba kesho yako itakuwaje, hujui kwamba nani kesho atakusaidia. Haya ni mafunzo makubwa ambayo kila mmoja amekuwa akijifunza kwa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady baada ya kuweza kuhitimu aliweza kuposti kwenye IG yake na kuandika kwamba hata siku moja usikate tamaa, pigania ndoto zako, usiangalie kwamba mtu fulani anasemaje kuhusu wewe, jali maslahi yako, kwa sababu kila mmoja ana maisha yake na mwisho wa siku kila mmoja ataishi maisha yake na kila mmoja pia ana mwisho wake. Kwa sababu kila mmoja na mwisho wake, basi pambania maisha yako, maana huenda wewe ukabaki na mwingine akatangulia. Je, ukibaki wewe utaishije maisha yako kama ulikuwa unamtegemea ambaye alitangulia? Kwa hivyo Zari the Boss Lady anajifunza vitu, anafundisha watu vitu vingi sana, kwa sababu toka mafariki mume wake amekuwa akiendeleza miradi yote ambayo aliachiwa na huyo mume wake ambaye aliweza kufariki dunia. Kwa hivyo haya ni mafunzo makubwa sana ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiwapatia watu wengi sana. Pamoja na elimu ambayo Zari the Boss Lady anayo, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo anavifanya, miradi mikubwa. Zari the Boss Lady ni business woman, mmoja kati ya wanawake ambao wanatambulika sana Afrika Mashariki kiujumla. Kila mmoja amekuwa akimpongeza sana Zari the Boss Lady kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Akiwemo Bi Sandra pia ameweza kuposti picha Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba hongera sana mkwe wangu kuweza kugraduate, lakini pia wengi wameweza kufanya hivyo kwa kumpongeza Zari the Boss Lady. Lakini pia wewe kama shabiki mzuri sana wa Zari the Boss Lady una uwezo wa kutoa maoni yako katika hili. Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section kumpa hongera Zari the Boss Lady kwa kuweza kugraduate, lakini pia usisahau kusubscribe channel kama bado hujafanya hivyo. Hii ni Zedee Media, ni sehemu pekee ambayo inakupa habari na story kali pindi tu ambapo zinaweza kutrend, pindi tu ambapo zinaweza kutokea, basi unazipata hapa hapa Zedee Media. Kwa hivyo cha kufanya kikubwa zaidi ni kuweza kusubscribe, lakini pia baada ya kusubscribe turn on notification, na hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile zote ambazo zinazidi kutrend kila itwapo leo. Bwana, hii ni Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.